Basi naomba Ali ataongea na mimi. Kuna watu watachukua labatani labatani, nitazunguka mimi mwenyewe waweke hiyo 10 20 5 1 shilling inshallah. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islamu ambaye niwaambie kitu kimoja. Uislamu ukisimama pahali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatetewa, mitume wake wanatetewa, dini yake inatetewa, kitabu chake kinatetewa. Mtu Mungu anampa riziki, amempa afya, anasema kiumbe chake Nabii Isa ndio Mungu. Alafu wewe unafanya bidii kutetea, unafikiri una daraja gani mbele ya Mungu Muislamu? Mambo mengine Waislamu tusichukue hivi mchezo mchezo inshallah. Tunakuja sema ati Yesu ndiye Mungu wetu sisi Waislamu. Huyu mtu ana akili timamu? Ana akili timamu huyo? Ati sijui Tito, kuna kitabu Mungu aliteremsha kinaitwa Tito. Ati Tito 2:13 Yesu Mungu mkuu, Allahu Akbar. Njaa, njaa. Kwenda tu kuridhisha wazungu. Angalia, tunawahubiria Waislamu, tunawabatiza. Nyote na hao wazungu finali jahannam halidina fiha, usipokuwa Waislamu. Wewe wota Dasani, hebu karibia kwa hiyo kitu kingine.
Sema yote
Wewe ni Mkristo?
kabisa.
Lete swali haraka haraka, time hakuna.
Bado sijasikia stori zenu ya leo, siwezi uliza swali.
Story utasoma kwa gazeti ya kesho, mpe huyu. Ama ni haja Abdi. Story zetu angalia kama itaandikwa kwa gazeti ya kesho. We
Wewe Sheikh Ali, habari yako kwanza.
habari yangu wachana nayo mbaya sana. Mimi na hasira sana na serikali.
Wewe una hasira gani na Tito?
BBI.
Tito Biblia.
Tito ni nani? Tito ni nani?
Nakuuliza wewe una hasira gani na Tito?
Kuna kitabu Mungu aliteremsha kinaitwa Tito.
Nakuuliza wewe una hasira gani na Tito?
Sina hasira na Tito, na shangaa nyinyi na washangaa
Haya.
baridi baridi, toa baridi, weka pesa hapa wewe.
nyie. Katika Biblia kuna waraka wa Paulo mtume kwa nani?
Asante, barakallahu fik.
Kwa nani?
Nakuuliza wewe mimi.
Kwa nani?
Tulia. Wacha kwanza pupa. Hii Tito hii moja, Tito hii na Qur'ani gani ilitangulia?
Inna lillahi.
Wewe vipi wewe?
Tito na Qur'ani nini litangulia?
Sasa swali ndio hii.
Tito ni nini?
Ni kama na Yohana ni nani?
Kama Qur'ani, subiri. Qur'ani ni kitabu, Tito ni nini?
Yohana Mtakatifu ni nani?
Pea huyu.
Ah, mimi nauliza swali, wachana na huyu.
Haya, uliza swali, wacha kukoroga basi.
Kwa kuwa nilikuja hapa nikasikia kwamba mada ni Yesu. Ama Yesu ni Mungu ama vipi? Mimi naomba hivi swali moja. Nitolee andiko linasema Yesu si Mungu ili ionekane si Mungu.
Mpe huyu. Mpe nitoe 8:40 Yohana. Ili isionekane wewe kana imani Yesu Mungu, shetani mwenyewe anawashangaa. Wallahi lazima. Shetani mwenyewe anawashangaa hawa. Ikiwa wakati Firauni amesema yeye ni ana rabbukumul ala. Firauni alisema yeye ni Mungu tena mkuu. Ibilisi alijigeuza akawa mwanadamu, akaenda akamwambia Firauni, mambo vipi? Ati unasemaje? Wewe Mungu? Ibilisi aliambia Farao, wewe kiboko. Kwa wanadamu wote wewe kiboko. Akarudi akatoka hapa akaenda mbele ya Mungu. Ibilisi akaambia Mungu, nilikuahidi nitapoteza viumbe, lakini Firauni hatuko pamoja. Wallahi nawaambieni, Ibilisi anaogopa adhabu ya Firauni. Ibilisi mwenyewe hajaitamka. Ibilisi mwenyewe anamjua Mungu ni nani. Ndani ya 40 Yohana. Weka na imani Yesu Mungu, faniana na imani ng'ombe ni Mungu, na tunakamua ng'ombe kila siku, na ng'ombe anajua mimi ni ng'ombe sio Mungu. Yesu anajua mimi ni mtu sio Mungu. 8:40.
Lakini sasa natafuta kuniua mimi mtu.
Hebu mpe. Nani anasema hayo maneno?
Jamani, mimi nimeuliza swali gani na huyu jamani amenijibu swali gani? Nimesema nipe Genesis to Revelation andiko yenye nasema Yesu si Mungu.
Oh, yenye imeandikwa Yesu si Mungu. Hiyo hakuna.
Sasa tunabishana na nini?
Taratibu. Mimi nishakujibu sawa. Hakuna sawa. Sawa?
Sasa kama kwa nini bado mnatuingilia sisi?
Sawa ama si sawa? Nimekujibu sijakujibu?
Sasa kama kuna mbona mnatuingilia sisi saa yote?
Hivi wewe si atuingilie wanaume. Nasema hivi. Mimi nimekuambia Yesu si Mungu. Wewe taratibu, si kelele na nini, nani si kelele.
Andiko. Andiko. Ni sawa, andiko hiyo hiyo yenye unasema andiko.
Yesu si Mungu, hiyo andiko mimi sina.
Sasa kwa nini sasa mnatuingilia?
Taratibu na nini, si kelele. Wewe unalo Yesu ni Mungu?
9:5 Warumi.
Ile amekataa.
Aya 9,
Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Hiyo hataki. Soma hiyo yake.
ambao Mababu ni wao.
Mababu.
Katika hao alitoka Kristo
Yaani Kristo alitoka kwa mababu, vile miti inatokaga nini kando. Unaona vile miti ya maembe inatoka kitu hapa kando, kwa nini nayo inaanza kumea? Ndio inamaanisha Yesu alitoka kwa mababu. Twende.
kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Kwa jinsi ya mwili.
Amina.
Sasa
Saa 12 na dakika 15.
mimi muangalie Yesu tu kwa mwili. Muangalie tu Yesu kwa mwili hivyo hivyo.
Hiyo andiko umetoa.
Hii andiko yenye nimetoa inasema nani Mungu wa kuabudiwa milele?
Nani?
Kwa hii andiko yenye nimetoa, mwenye kuabudiwa milele ambaye ni Mungu ni nani?
Sijasikia ni nani? Wewe umesikia imesema ni nani?
Nani alikuja kwa mwili?
Kuja wapi Eastleigh?
Si amesema hapa hivyo, alikuja kwa mwili vile wamesema eh?
Alikuja na matatu. Alikuja na namba 9.
Andiko.
Unajua ukikoroga matope mimi ndo najua kukoroga kukuliko.
Andiko zimekuja na matatu, maandiko ya matatu.
Wapi andiko? Mimi umeniuliza andiko. Unalo andiko Yesu si Mungu, nikamwambia si
Sasa kama hakuna uwezo kutuingilia sisi ya kwamba tunasema Yesu ni Mungu kama hakuna.
Mungu. Mimi nikasema kwa sababu hiyo sina, wewe unayo Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Sasa wewe Sheikh unatakaje?
Nataka hivi mpe huyo.
Okay, sawa.
Mpe Peana maiki kwanza.
Ngoja. Ngoja kidogo Sheikh.
Peana maiki kwanza, uanze kupoteza time. Timotheo wa pili 2:5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na upatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Mpe andiko la kweli hilo.
Bwana Sheikh.
Andiko la kweli.
Ni kweli Biblia ni kweli sisi siku zote.
Na nini angalia jana kitabu.
Ngoja.
Andiko nimetoa mimi nani?
Hapa ni aya ninaongea Sheikh.
Andiko nimetoa mimi, unapiga kelele ya nini?
Sio kelele. Wacha kitabu iongee.
Sikize. Andiko nimetoa mimi inasema kwa sababu Mungu ni na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni nani?
Ni mmoja. Ni mmoja. Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na
Juu yeye ni yote katika yote.
kati ya Mungu na kati ya Mungu na kati ya Mungu na
Haina shida. Sasa wewe na Mungu.
huyu maiki.
Sasa Sheikh,
Mpe huyu maiki naye aulize swali moja, sio sasa sasa sasa, mpe huyu maiki.
unajua Sheikh yake ni sawa, nashika.
Nani?
Na lakini uzidi tu kuangalia Yesu kwa jinsi ya mwili hivyo hivyo paka.
Maiki. Kuja kupoteza maiki bure, nakuja kupoteza time bure. Sisi tunawaambia ukifa na hiyo imani saa hiyo umelala, ukifa ndio utaamuka. Wako
Yes.
mambo ya vile kupogosha jina.
Naitwa Peter.
Tuna dakika 5 peke yake, hebu leta swali.
Mwalimu, nina swali. Nisome Luka 23 50 to 53.
Luka 23:50 mpaka 50 na ngapi? Harakisha.
Luka 23:50. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakuikubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimathia, mji mmoja wa Wayahudi, tena anaitazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo alijazwa mtu bado ndani yake.
Mwalimu, naona hatuko pamoja. Sasa nikuje kesho.
Wewe, mimi ni mtu wa takataka, mimi siko Jubilee, hatuko pamoja.
Sasa tanga tanga kwa
Mimi siko pa. Huko Jubilee nilitoka, niliwakampenia wakakataa kunipa pesa yangu. Mimi hatuko pamoja, niko tanga tanga, leta swali.
nilikuwa na andiko mbili. Kulikuwa na hiyo ya 23 na kuna 24 1 to 4.
Inasemaje?
Aya Luka 24:1. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakaileta manukato yaliyoweka tayari.
Ndio. Haya, sawa. Aha.
Walikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Mwalimu, nimetoa aya mbili. Tuko pamoja?
Leta swali, mimi nauliza swali.
Tangatanga, wewe ni tangatanga bwana.
Maandiko yamesomwa yote iko hapa.
Wanataka
Mimi nataka swali lako.
nimetoa alimi na zote ninazungumzia kifo cha Yesu.
Kulingana na Qur'ani, kwa Biblia tumeona ushahidi, kuna watu walienda kuomba mwili wa Yesu. Kulingana na Qur'ani, Yesu hakufa.
Hebu taratibu, watu wangapi walienda kuomba mwili?
Tumeona kuna Yusufu,
Wao ni watu wangapi?
huyo ni mmoja.
Mtu mmoja anasema taratibu.
Kuna wengine. Nimetoa aya mbili ndio sasa umejiita tangatanga au kuwa ulikuwa tangatanga sasa.
Nauliza hivi. Mtu mmoja anaweza beba maiti peke yake?
Okay, hiyo si swali yangu. Swali yangu ndio hii. Nimeona ushahidi wake tusema wa mtu mmoja, na ukisoma 24 mstari wa kwanza utapata kuna wanawake na wao walienda kwa kaburi.
Kufanya nini?
Hao walienda
Kubeba maiti ya mwanaume?
sawa. Sasa naona kulingana na Qur'an Yesu hakufa.
Alila.
Kulingana na Biblia Yesu alikufa.
Wapi? Wapi Yesu?
Ushahidi wenye nimesoma. Sasa naomba kulingana na Qur'an niliambiwa ya kwamba walitaka kumuua Yesu akabadilishiwa mtu mwingine.
Mpe.
Si ngoja niulize swali hivi.
Mpe. Swali ushauliza time, mpe. Yohana 12:36 tunamaliza, mpe.
Nimeuliza mambo ya Qur'an, sijauliza mambo ya Biblia.
Umeuliza swali, mpe.
Usinisomee hata hiyo.
Mpe msomaji.
Sana nayo.
12:30. Sasa anasema usinisomee hiyo. 12:36. Hapo hauna swali, unatapatapa. Hauna swali. Nimekupa dakika 5, hakuna kitu unaongea. Hata Yusuf ameenda kubeba, wewe unaweza beba maiti peke yako?
Huyu si mwalimu tafadhali, msije mkampea huyu.
Achana maiti. Nani mtu mmoja anaweza beba? Tumieni akili saa nyingine. Mtu mmoja anaweza beba maiti peke yake. Alafu tena wanawake wanaenda kubeba maiti ya mwanaume wapeleke wapi? Unajua maandiko mengine ya Biblia hata si ya kusomwa. 12:36 Yohana. Nakupa madakika uulize swali, huulizi. 12:36.
Maadamu nayo nuru,
Hebu sikiza vile Yesu anasema.
iamini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ndio?
Hayo
Ali? Inshallah kesho Waislamu tembea tulimetashinda. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kweli.